Ally Kamwe anamwandama sana Feitoto toka ameondoka Yanga. Kuna picha ilipigwa Tanga kule. Anachokifanya Ally Kamwe ni kama kumwathiri kisaikolojia yule mchezaji, anampa pressure, anamtoa mchezoni. Hii sio sawa, wamwache acheze mpira wake. Feisal yupo kwenye wakati ambao anajitafuta. Anajitafuta. Kwa hiyo wenyewe wanavyokuwa wanamuataki hivi ni kama wanakuwa wanamrudisha jitihada zake nyuma. Ukiangalia Azam wamemchukua mchezaji ambaye Yanga wanamtaka. Feisal Salum Yanga alikuwa anatakiwa sana. Leo hii Ally Kamwe yuko msemaji wa Yanga, kesho huwezi jua riziki iko wapi. Kama msemaji wa Azam, alafu unaenda kumsemea mchezaji ambaye umemdhihaki kwa maneno matusi ya kejeli, so fair.
Azam imepoteza na imeondolewa kwenye michuano. Mchezaji pekee ambaye anatakiwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii licha ya Azam kutolewa ni Feisal Salum. Na hili wewe unajua una yako ya kuzungumza kuhusiana na Feisal Salum. Hii imekaje?
Leo umeniuliza swali ambalo nilikuwa nalisubiria kwa muda mrefu. Feisal Salum ukiangalia sakata lake naona mtu anayemwataki sana ni Ally Kamwe. Ally Kamwe anamwataki sana Feisal Salum. Na ukiangalia kama kuna kampeni inaanzishwa kwa niaba ya kuua kipaji cha Feisal Salum na Yanga. Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, ina maana chochote anachokifanya ni kwa niaba ya klabu yake. Unanielewa? Ally Kamwe anamwandama sana Feitoto toka ameondoka Yanga. Kuna picha ilipigwa Tanga kule. Alimpiga picha ile, naona ndio imekuwa anamwekea hadi nyimbo, sijui fala, sijui kilichomponza fala, sijui nini. Hiyo so fresh. Yanga wameondoka wachezaji wengi. Na Azam pale wachezaji wa Yanga mpaka leo waliosajiliwa na kutoka Yanga kwenda Azam ni wawili, Bangala na Feisal. Sijaona Bangala akiatakiwa sehemu yoyote. Namuona tu Feitoto, Feitoto, Feitoto. Na anachokifanya Ally Kamwe ni kama kumwathiri kisaikolojia yule mchezaji, anampa pressure, anamtoa mchezoni. Lakini anavua kile kipaji. Yule ni mchezaji wa timu ya taifa, yule ni mzawa. Ina maana haikosti Azam peke yake, anaikosti hadi timu ya Taifa Stars. Feisal ndo mchezaji wetu pendwa nchi hii. Yaani katika wachezaji wazawa ambao wanakubaliwa na wananchi ni Feitoto Feisal Salum. So kwa sababu ameondoka Yanga basi ndio amekuwa adui wao. Mchezaji alipokuwa Feisal alipokuwa Singida alichagua Yanga. Alipokuja Yanga alimpa mapenzi. Ameondoka Singida, ameondoka Yanga amekwenda Azam, amekuwa adui. Hii sio sawa. Kwani Yanga ameondoka wachezaji wangapi? Kaanza Mayele kaondoka. Haya, akaja Shabani Juma kaondoka. Bangala kaondoka. Mbona sijaona sehemu yote wameatakiwa kama wanavyomwataka Feisal? Hii sio sawa, wamwache acheze mpira wake. Feisal yupo kwenye wakati ambao anajitafuta. Anajitafuta. Kwa hiyo wenyewe wanavyokuwa wanamuataki hivi ni kama wanakuwa wanamrudisha jitihada zake nyuma. Ule ni mpira. Sawa. Mbona si Simba, tuchukue mfano Simba. Kaondoka Jonas Mkude kaenda Yanga. Ushaona kuna sehemu yote msemaji amemwataka? Ina maana hii ni kama vita ambayo Ally Kamwe sio anatumwa na uongozi wake au labda ni mihemko yake binafsi. Lakini
Lakini utofauti wa Jonas Mkude na Feisal kuondoka kwao kwenye vilabu vyao ni tofauti. Feisal aliondoka kwa sakata. Mkude aliachwa na klabu kwa sababu waliona hafiti kuwa kwenye kikosi cha msimu huu.
ndio hivyo, sisi Simba ukiona tunamwacha mchezaji ina maana hatumuhitaji. Ina maana Yanga kwa uwezo wao hawana uwezo wa kumchukua mchezaji ambaye Simba bado tunamtaka. Ukiangalia Azam wamemchukua mchezaji ambaye Yanga wanamtaka. Feisal Salum Yanga alikuwa anatakiwa sana. Sasa wenyewe wanatuaminisha kwamba wamesajili wachezaji ambao ni bora kuliko walioondoka. Sasa mbona walioondoka wanawafatafata, wanawataki ataki, wanampiga picha za ajabu ajabu, wanakuwa wanamposti kumdhihaki. Washawatukana sana hadi wazazi wake. So fair, wamwache aende apambanie maisha yake. Yale ni maisha, kuna leo, kuna kesho, huwezi jua Mungu amewaandikia nini. Leo hii Ally Kamwe yuko msemaji wa Yanga, kesho huwezi jua riziki iko wapi. Kama msemaji wa Azam, alafu unaenda kumsemea mchezaji ambaye umemdhihaki kwa maneno matusi ya kejeli, so fair. Mi kwa maoni yangu, kama wameamua kuachana naye na walishaachana naye, wamwache tu aendelee na maisha yake.
Leo naongea hili jambo, yani uko serious sana.
Mwanangu, inaniuma sana. Yaani unajua sisi ni Watanzania lakini tuna unazi unazi sana. Haya mambo ya kiwake wanayofanya Ally Kamwe, so fair. Wamwache. Feisal ni sio mchezaji mbaya. Hata alipokuwa Yanga amewafanyia mazuri, wamseme hata kwa mazuri basi. So Yanga, yani Azam akikosea, yani hasemwi Azam, hasemwi Zakazakazi, hasemwi Ashimuibwe, anasemwa Feisal Salum mchezaji. Ina maana kuna kitu kwa ndani bado kinawauma Yanga. Yule kasha move on, wamwache aendelee na maisha yake. Mimi inaniuma sana wanavyokuwa wanamuataka. Naongea kwa uchungu sana ili swala.
Na natamani salamu hizi ziwafikie na nitajitahidi hadi salamu wazipate. Wamwache yule.
Salamu hizi zitafika, zinafika moja kwa moja.
Kwa kweli ziwafikie, wamwache. Yule ni mchezaji huru sasa hivi yuko zake Azam, ana enjoy maisha yake. Wamwache ajitafute, ajipate. Ana mabalaa ya kufanya nchi, wamwache ayafanye. Naona yani kila kitu yani Azam akifanya wanamwattack Feisal. Azam yani tusema Feisal ndio ashakuwa Bakhresa pale Azam.
Lakini kwa kiwango chake ambacho amekionyesha sasa hivi, labda ni mchezaji anayecheza kwa pressure sana, ndio maana kimekuwa ni kiwango cha kawaida sana.
Feisal ana pressure, yani Feisal bado ana pressure kutokana na wanavyomwandama andama. Feisal walipaswa wamwache acheze kwa uhuru, acheze kwa nafasi aliyo, yani kwa uwezo wake binafsi, lakini wanampa pressure, anatamani kuonesha kitu ambacho yani mazingira hayamruhusu. Wamwache tu acheze kwa kawaida, kwa kawaida, ajitafute, ajipate, ataonesha mengi makubwa. Lakini wanapokuwa wanamwataki vile wanamtoa mchezoni na wanatuathiri Tanzania. Ally Kamwe anaiathiri taifa. Yule ni mchezaji wa Taifa Stars. Yaani panga pangua Feisal ni mchezaji wa Taifa Stars. Wanapokuwa wanamwataki vile wanamuua kimpira. Na wakimuua yule, haya Tanzania nani atacheza namba 10?
Fei
Wamwache ni Fei. Sasa wanapokuwa wanamwataki vile kama wanamtoa mchezoni, sio sawa. Yaani kwa mimi naona wanachokifanya Yanga sio sawa kumwataki Feisal. Wamwache tuendelee na maisha yake.
Ally Kamwe au uongozi wa Yanga kwa Feisal?
Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, ina maana kama anakifanya ni kwa niaba ya klabu yake. Yaani chochote anachokifanya Ally Kamwe ni msemaji wa klabu. Ina maana anafanya alichotumwa. Ina maana hii hapa kama kuna kampeni ambayo iko nyuma ya pazia, watu wengi hatuijui. Lakini hii kampeni inapelekea Ally Kamwe kuwa anaongea zile habari mtandaoni. Anamwataki Privadinho, naona wanamposti, wanamsema, wamwache. Kwani shida nini? Sikaondoka. Unajua uko hivi, yani unajua maisha, mtu akiamua kuondoka kwenye maisha yako, mwache aende. Yaani njia pekee ya kumuumiza uliyemwacha ni kumwacha aende. Mwache aende kwa amani. Wameondoka wachezaji. Yaani mimi naona Yanga wameondoka wachezaji wengi. Wengi kweli kweli. Ameondoka Bernard Morrison kutoka Yanga kuja Simba. Mbona hawajamwataki kama Feisal? Walimwacha akaenda. Na kesi tena Bernard Morrison ndo alisimamisha nchi hii kabla ya Fei. Na alifanya mabalaa makubwa Bernard Morrison. Mbona sikuona sehemu hata moja wanamwataki Simba akipata matukio mabaya wamwataki Morrison? Sikuona hicho kitu. Why Feisal? Ina maana Feisal hana wanasheria ambao wanaweza kumsemea. Feisal wanamuandama, Feisal wanamposti, wanamwekea hadi nyimbo za kumdhihaka. So fair, wamwache.
Okay, salamu zako zimefika.
Nashukuru sana na nitafurahi kama watanijibu. Nawapa salamu. Wamwache Feisal na maisha yake. Feisal ni mchezaji wa Azam, lolote linalotokea sio kwa niaba yake, ni kwa niaba ya timu. Feisal hachezi peke yake uwanjani, wanacheza watu wengi. Kama yeye timu yake imefungwa, ni timu, sio Feisal peke yake kafungwa, yeye attack timu nzima. Wachukue picha za wachezaji wote wa Azam waposti. Sio anachukua picha ya Feisal, Feisal, Feisal. Kwani kawakosea nini? Kuondoka ni kosa. Hataki sasa kuchezea Yanga, wanamlazimisha.